Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Twataka mujue hili leo, mupate hakika, mupate kutaamali haya tunayotamka, mupate kutaamali haya tunayotamka.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, sisi tuko hapa kama vijana na maskani, tuko hapa twakaa kila siku tuko maskani kwa sababu hatuna vibarua na biashara mpaka uwe na capital, na capital pia hatuna capital. Twatarajia pia tutaka tupate watu wa maana na watu waheshimiwa waje watusaidie. Lengo letu ni hilo tu. Tatizo letu ni kazi ama vibarua pia na biashara, lakini tatizo letu biashara, tunaweza kufungua biashara lakini capital ndo hatuna. Tuomba hilo tu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuko na Sheikh Obo hapa, kuna leo na kesho, sio? Sisi letu kubwa hapa ni kwamba changamoto inayotuumiza sisi ni ajira. Ajira ndio kitu ambacho chatuumiza sisi. Tumekaa sana maskani hapa, yani tumekaa mpaka sasa tuelekea kuwa makaa. So kitu tuomba usaidizi ambao kama itapatikana capital ya nguvu kutoka kwa Bwana Obo hapa, sijui wenzangu mwasemaje. Apate kama kuna kitu atuwekee kwenye akaunti yetu, kwa sababu sisi kama chama Mtopanga Youth Group tuko well organized, tuko na certificate, tuko registered na serikali inatutambua vizuri. Kwa hivyo sina mengi ya kuongea isipokuwa yangu tu ni hayo. Kama kutakuwa na usaidizi tuweza pata kwa Sheikh Obo ama rafiki zake wengine ambao waweza tufanyia msaada, itakuwa vizuri. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana, sisi tuko hapa maskani, lakini kuna wengine hapa wana maleseni, wengine wana mapasipoti na wengine wana mapasipoti. Kwa hivyo bwana, hata kama kupatikana visa za kusafiri, sisi tuko tayari, watu wenzangu wengine tuko nao hapa, au sio? Si lazima hata kama pia kazi hapa hapa, kuna wenzetu wengine katika hii group yetu wana leseni na wana pasipoti, ambapo wao wako fit hata kwenda kufanya kazi nchi za watu. Kwa hivyo pia kama inapatikana chance kama hizo, utatusaidia Ustadh Obo, utatupeleka, utatupa mwongozo, ama sio? Yangu ni hayo tu, sina mengi, au sio?
Hello, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nashukuru sana kusimama mbele yenu ndugu zangu na ndugu zetu mustadhi hapa masharifu kwa nao pamoja katika kujumuika nao inshallah. Kwa kikao hiki inshallah tumekitekeleza kwa muda mrefu sana inshallah, tunafunga mwadhini na ndugu zetu hapa, lakini japokuwa shida ambayo tumekaa sisi hapa, shida ya kuwa ni mazingira ya ajira ya kazi, kama wengine inaweza kuwa na vibali vyote, lakini japokuwa ni ile sasa at least kama kusema ni japokuwa ni mambo mingi sana naenda ni huwezi jua ile kitu, unaweza kuwa na leseni, unaweza kuwa na passport, lakini inaweza kuwa hauna ile changamoto za maisha zinakuwa ni zizidi kupanda juu, unaweza kuwa lakini ukose mtu mwenye kukutoa, at least uwe na mtu na gari at least akupele company, at least nayo jichanganye, inakuwa ni ngumu. Unatoa passport na expire, unatoa leseni na expire, unatoa good conduct na kufa hivyo. Ya tunadaria kama mashehe zetu ndugu zetu inshallah, kama sisi hapa niko na leseni, niko na driving license, niko na passport, niko na kila kitu, lakini changamoto za maisha inakuwa hatuna mtu mwenye kutushika mkono kutupeleka katika ajira za kikazi, inakuwa ni ngumu sana. Inshallah Allah atujalie, inshallah atuletee viongozi wema inshallah, na wenye kutulia lugha zetu inshallah. Amin inshallah, shukran inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tunaendelea na programu yetu Kijana Badilika na Sheikh Obo. Leo tuko katika maskani ya Jordan iliyoko Mtopanga. Tumekuja kwa siku ya leo wazuru ndugu zetu hawa na kuja kufungua saumu pamoja na wao, lakini kando na yote ni kuwasikiza vijana kwa yale ambayo kwamba wako nayo na kwa yale ambayo kwamba yanawasumbua katika nyoyo zao. Kiuhakika ni maneno ya kusikitisha. Hawa ni mabarobaro, Na hawa ni vijana. Mmoja amesema hapa wameketi mpaka sasa wamekuwa kama makaa, miaka ngia miaka toka, wako hapa hapa. Pia nsikitiko kwetu sisi kama viongozi wa kidini, tupitapo maskani kama hizi, tukiona ndugu zetu hawa wamekaa kwa sampuli kama hii na wana majukumu, wingi wao hapa wana majukumu, kuna wingi wao wanawake hapa na wengine wana na watoto, lakini ni kwamba hata majukumu yao yamekuwa mazito kwao. Kwa nini yawe mazito? Kwa sababu hawana ajira, kama nyote mlivyowasikia mpaka wasema pasipoti wanazo, leseni wanazo, wanahima kufanya biashara, wanahima kujiendeleza, lakini watu wa kuwashika mkono hakuna. Hili wazungumza vijana hawa kwa dhati ya roho zao ya kwamba wako tayari kubadilika. Ikiwa vijana wetu wako tayari kubadilika, kwa nini sisi ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametutolea sababu, kuna watu wana pesa, kuna watu wana fikra, kuna watu wana vyeo, kuna watu wana miono, kwa nini tusiungane na kushikana mkono tukaweza kuwasaidia ndugu zetu kama hawa? Ni wajibu wetu kwa sote, kwa kila mmoja kwa fikra yake, tuungane kuokoa vijana wetu walioko maskani. Tushikane mkono katika kuwafungulia miradi mbalimbali. Pia natoa mwito wangu kwa mabanki yote yaliyoko hapa Pwani na hususan Mombasa. Mmewasikia vijana namna wanavyosema, vijana wataka kusaidiwa kwa mambo kadha wa kadha. Basi naziomba benki zote zisimame kuwapa ajira watoto wetu kwa kuwapa hata kama ni mikopo, ili vijana wetu waweze kufungua miradi katika maskani zao. Itakuwa ni jambo la maana kwa sisi katika kuinusuru jamii. Mwenyezi Mungu atubariki sote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kipindi chetu Kijana Badilika na Sheikh Obo. Kila siku au baada ya siku mbili au tatu kutakuja na mfumo mwingineo ili kila mmoja aweze kunufaika na kipindi kama hichi au na jambo kama hili. Kwa nini tufanye haya? Twafanya haya kutafuta radhi za Mola wetu. Kwa nini tufanye haya? Twafanya haya. Hali ya ndugu zetu inatusikitisha na hali ya jamii yetu inatusikitisha. Ikiwa kweli wajali jamii yako, ikiwa kweli wajali vijana walioko kwenye mitaa yako, simama tushikane mkono ili tuokoe vijana wetu, na Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Twataka mujue hili leo, mupate hakika, mupate kutaamali haya tunayotamka, mupate kutaamali haya tunayotamka. Mtenda mema kwa kweli, kwa Mola mefaidika.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Hongera kwa mufanyayo kutenda yalo ya kheri, ni wachache wenye moyo wanaofanya mazuri, ni wachache wenye moyo wanaofanya mazuri, ndiyo Mola apendayo, basi nasi tukithiri.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola Jazi muzidi kunawirika.
Ya kheri ndo ya kuigwa, mifano ni kama haya. Kwa Mola takujalipwa usiyo yatarajia, kwa Mola takujalipwa usiyo yatarajia. Kwa anayetaka kujua ni pepo tajipatia.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Tunawapa shukurani walosimama kwa hili, izidi yenu mizani kesho kwa Mola Jalali, izidi yenu mizani kesho kwa Mola Jalali. Muwe na tumwaamini kipenzi chetu Rasuli.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Dua tunawaombea kwa Mola alo karima, muzidi kuendelea kutenda yaliyo mema, muzidi kuendelea kutenda yaliyo mema. Nyuma.
Alhamdulillah, kwa taufiki Allah tabaraka wa taala, katika ufunguzi kama huu wa kufungua saumu na vijana, bado ni familia iliyoko Canada ndio imeweza kuendeleza jambo la kheri kama hili. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri fi dunia wal akhirah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Twataka mujue hili leo, mupate hakika, mupate kutaamali haya tunayotamka, mupate kutaamali haya tunayotamka. Mtenda mema kwa kweli, kwa Mola mefaidika.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Hongera kwa mufanyayo kutenda yalo ya kheri, ni wachache wenye moyo wanaofanya mazuri, ni wachache wenye moyo wanaofanya mazuri. Ndiyo Mola apendayo, basi nasi tukithiri.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika, kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabbi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Ya kheri ndo ya kuigwa, mifano ni kama haya.